Yes, bana, taarifa ni nyingi na wekundu wa Msimbazi Simba hatimaye wameingia rasmi mazoezini leo wakiwa na meneja mkuu kwa maana kocha wa klabu ya Simba pale Dimitar PANTEV. Mwamba huyo hapo Dimitar PANTEV pamoja na Baiko Simeonov ambaye ni msaidizi wake na Selemani Matola. Kikosi kimeingia mazoezini mara baada ya mapumziko ya siku kadhaa sasa kwa ajili ya kwenda kujiandaa na ligi ya mabingwa barani Afrika kwa ajili ya kwenda kujifua. Sasa wakati Simba ameingia mazoezini, kocha amevutiwa sana na mazoezi ya Simba, ameona vipaji kweli kweli, na hivi ninavyokuambia nimepita pale Bunju pale kwenda kushuhudia kwa uchache sana kinachoendelea, ingawa hauruhusiwi kwa mbali, unatakiwa uone. Kocha alikuwa anajaribu kuangalia vipaji, anajaribu kuangalia wachezaji ambao wana kasi, vijana ambao wana uwezo wa kuweza ku engage haraka zaidi na mfumo wake, mifumo ambayo anapenda kuitumia, mifumo ya kushambulia, high pressing, tight marking, namna ambavyo anashambulia kwa kasi ya ajabu sana. Sasa tayari ameanza kuangalia wachezaji wake, ingawa baadhi ya wachezaji wako katika timu, majukumu ya timu ya taifa, lakini ukubwa wa kikosi ya Simba kipo pale Bunju, na kwamba anajiandaa kwa ajili ya mechi yake dhidi ya Nsingizini Hotspurs ya pale Eswatini, ambapo ni tarehe 25 ndio mechi ya Simba. Kwanza tarehe 17 wataenda kucheza kule, wakishatoka tarehe 17, tarehe 25 itakuwepo mechi ya hapa nyumbani. Sasa moja ya story ni kwamba kulikuwepo na majeraha, wachezaji kadhaa walikuwa majeruhi pale. Moja ya wachezaji ni pamoja na Mohamed Bajaber Starboy, ambaye Starboy yeye alipata majeraha, tuliambiwa atakaa nje kwa wiki 4, na watu wamekuwa wakiuliza sana maswali mengi. Vipi Starboy Bajaber? Bana, Bajaber hali yake imeimarika, na kwa taarifa nilizonazo na namna ambavyo nimeanza kumuona mwamba ameanza kufanya mazoezi. Ameanza kufanya mazoezi na yeye, na very soon as possible chuma kitaingia barabarani kwa ajili ya kuanza kazi. Nimemwona akiwa anafanya mazoezi, anakaziwa kweli kweli kwenye mazoezi ya kukimbia, kuzunguka zunguka pale na vitu kama hivyo, kuzunguka uwanja na vitu kama hivyo. Inaonekana tayari ameanza kuingiza energy kwenye mwili wake tayari, physical imeanza kukaa sawa, kwa maana physicality kuwekwa vizuri. Lakini pia mwingine ni Musa Pinpin Kamara ambaye pia alipata majeraha kwenye mechi iliyopita, unakumbuka, na hatimaye sasa Musa Pinpin Kamara chuma hicho kimeanza naye kujifua, kwa maana kipo tayari kwa ajili ya kuwakabili pengine Nsingizini Hotspurs kwa namna ambavyo nimeona mazoezini wanavyoendelea pale. Kwa hiyo bana, Simba Sports Club anajifua na kocha anavutiwa sana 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 na wachezaji aliowakuta Simba. Anasema wanaendana na kasi yake, wanaendana na mifumo yake ambayo ameiweka, na wanaendana na kile ambacho amekipanga, kwa maana kushambulia sana, yani kwa maana kuwa juu muda wote, kufanya high pressing, ile tight marking, kutokuachia nafasi wapinzani, kucheza ile possession game, kwa maana kupossess, kumiliki zaidi kama ambavyo walikuwa wanafanya pale kuna kikosi cha timu ya Gaborone United. So amewaona wachezaji wana uwezo mkubwa sana, wanampa kitu ambacho anakihitaji mazoezini, ingawa bado ana muda wa kutosha kwa ajili ya kuendelea kujifua. Kumbuka ya timu iko mapumzikoni kwa sasa, na michuano hii ya kombe la dunia inawapa nafasi pia makocha kuweza kuona namna gani wachezaji wake wanaweza kuimprove, na yeye pia kuweza kuinject haraka sana mifumo yake pale ambapo inahitajika, lakini pia kuangalia pia chemistry, kwa maana patterns, nani katika eneo la kiungo na nani wanafiti, nani katika eneo la ushambuliaji pia wanafiti, na nani katika eneo la fullback wanafiti, na katika eneo la central defenders wanafiti. Kwa hiyo ile kazi ambayo anaifanya, lakini amevutiwa sana, ingawa kwa sasa hataki kuzungumzia. Kocha anasema ni mapema sana kuweza kuanza kuzungumzia kwa sababu bado anajenga na bado anajaribu kuangalia haraka haraka namna gani anaweza akafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kuna maswali yalikuwa mengi sana. Watu wameniuliza maswali kwamba vipi bana kuhusiana na Bajaber Starboy, vipi kuhusiana na Musa Pinpin Kamara, vipi kuhusiana na Brother Hamza? Hamza bado, lakini ukiangalia kwa Pinpin Kamara mambo yanakwenda sawa. Lakini pia ukiangalia kwa mtaalamu Mwamba Mohamed Bajaber Starboy very soon anaingia. Na watu bana wanafanya balaa. Ameona kuna watu wanafanya balaa. Unajua kocha aliongea kwamba safu ya ushambuliaji ndio iliyomhukumu timu yake Gaborone United. Alisema kwamba alikuwa na kikosi kizuri kikubwa kilichokuwa kinafanya vizuri sana na nini, na alionyesha uwezo mkubwa sana kuanzia uwanja wake kule nyumbani Gaborone United dhidi ya Simba, akaja akaonyesha uwezo mkubwa sana dhidi ya Simba pale katika uwanja wa Mkapa, kwa maana alipossess, alifanya kila kitu, alipiga pasi nyingi na on target zilikuwa nyingi, off target zilikuwa nyingi sana, high pressing. Lakini kilichowahukumu wao ilikuwa ni katika eneo la ushambuliaji, kwamba wafungaji wake, wafumaniaji nyavu hawakuwa katika wakati mzuri wa kuweza kufunga, na ni changamoto ambayo huwa inamkabili sana pia pale anapokutana na timu ngumu ambayo ina defense imara. Lakini anasema kwa upande wa Simba, tangu alivyowatazama Kwa mechi zake zilizopita zile, anaona ni timu ambayo ina maforward wazuri, wamekosa tu linkage, kwa maana link up kati ya eneo la playmaker, kwa maana viungo na mawinga ambao kazi yao wao ni kupenyeza tu kwa maforward. So hiki ambacho kinafanyika kwa sasa ni kutengeneza muunganiko ulio bora kati ya Jean Charles Ahoua, baadaye Neo Maema, baadaye Morris Abraham, baadaye kina Joshua Mutale, baadaye kina Mpanzu, kina Kibu, wote hao waweze kuhakikisha wakipata nafasi ya kucheza wanawalisha zaidi maforward, na hicho ndicho ambacho anakipenda. Anapenda sana kutumia mfumo wa kasi 4-3-3, 4-2-3-1, lakini pia ana 4 4-4-2 pale ambapo timu ikiwa kwenye shape ya kutengeneza mashambulizi pia pale anatumia endapo anakutana na timu ambayo inacheza sana low block, anapenda sana kushambulia. So anazungumza uzuri kwamba kikosi kiko vizuri na ni imara sana. Anaona wazi kwamba kuna nchi ya ahadi wanaiona, kuna namna ambavyo Simba wanafika pia huko mbele. Kwa hiyo nijaribu kuweza kusogezea hapa namna ambavyo mazoezi yanaendelea. Musa Pinpin Camara is doing well, lakini pia mtaalamu Mohamed Bajaber Starboy, he is doing well. Very soon huenda tukaanza kumshuhudia kwenye pitch kwa